Kwa ibada.
Kama upishi. Umeona?
Ndio.
Leo yani mwezi wa Ramadhani watu wengi nimeona nyumba fulani wanapika chakula aina moja tu.
Allahu akbar.
Kwa hiyo inachukua nusu saa kila chakula kiko tayari.
Na chakula cha kutosha na
Cha kutosha na kinabakia.
kila wote wameridhika.
Na kinabakia.
Naam.
Na kwa sababu wewe ukifunga ubongo unakuambia bwana na njaa bwana nataka nijaze meza.
Hauli. Ndio.
Lakini ukishafika time ya iftari unaonja kidogo basi ushashiba.
Unagusa gusa tu.
Na mara nyingi vyakula vinatupwa.
Lakini Sheikh Hatim utatuudhi Sheikh Hatim.
Sasa Sheikh Zahar,
Sasa Sheikh Zahar, nakwambia kitu. Mimi mara nyingi nagombana na jamaa nyumbani.
Naam.
Kina mamama. Naambia kwa nini mnatunyima hizi kaimati mwaka mzima?
Kweli kabisa.
Ni bida. Huwezi ukawe mwaka mzima ukapika kaimati, ukapika samaki wa kupaka, ukapika mandazi, nini.
Zinakuja Ramadhani tu.
Lakini kwa vile sisi tumenyimwa mwaka mzima, unakuja mwezi wa Ramadhani unaona da, na hapa pia uniambie pia nile chakula kimoja majani sijui nini, umeniua kabisa.
Sasa Sheikh
tunasema gawana vile vyakula kila siku, kila siku utapikiwa Sheikh Zahar.
kweli Tatizo liko wapi Sheikh Hatim? Unajua unakuta saa nyingine katika maida moja kuna kuku wa maji, kuku wa kuchoma, kuku sijui wa moshi, smoke nini sijui
Smoke.
Sasa ni kuku alafu kuku alafu kuku. Hii inaingia katika mlango wa israfu lakini pia tunapozungumzia point yetu hii ya kupoteza wakati katika mambo ambayo hayana maana au katika kumridhisha sheitani sio Allah, hili linakuja katika hesabu ya ibada ambazo mwanamke angeweza kuzitekeleza katika wakati ule.
Inaingia katika mlango wa israfu,
Lakini lazima tuseme ukweli na uhaki.
Naam.
Mara nyingi mama zetu na wake zetu wanashughulika na mambo haya kwa sababu sisi wanaume ndo tunaomba.
Ahsant.
Allahu Akbar.
Ahsant.
Naam, naam.
Tusiwadhulumu yani wanawake, kusema ukweli sisi ndo tunaomba. Sisi tukifanya msimamo tukasema bwana usijishughulishe, au bwana badala masaa mawili wewe kupika, wacheni kusaidie, itakuwa saa moja.
hujapika kitu kadha,
Au mimi natoa ushauri Sheikh Hatim.
Naam.
Mimi natoa ushauri kama tuseme kwa mfano
Tutapigwa vita kubwa sasa. Mimi sijui. Bora muikata maneno.
Mimi natoa ushauri. Mimi natoa ushauri. Yaani gani kinamkataza baba wa nyumba kwa mfano au hata mama wa nyumba akusanye as-saimina au as-saimuna fil bait, wafungaji katika nyumba, aulize swali, leo mnaona mmetamani chakula gani?
Hakuna kitu chochote.
Leo chapati na maharage tu, chapati na maharage. Na wakati wa iftari tuletende labda na kadha vitu viwili vitatu, kuisha kazi. Ama iwe kuna vyakula kuanzia huku mpaka umalizie uangalie kwa darubini Sheikh, hii ni safu ambayo vile vile
Ndio watu wanajua, wanasema watu wengi yani fikra zao wanajua kama Ramadhani ni mwezi wa
kula Naam.
misosi, Sio mwezi wa kufunga.
Sio mwezi wa kufunga. Kufunga kidogo lakini kula sana.
Kweli,
Kwa inakuwa ni afkari ambazo munharifa ambazo zimeingia zinatupotezea ujira zetu katika mwezi.